Ushawahi kuzingua?
Ndiyo. Mara nyingi.
Mara nyingi.
Eh.
Ilikuwaje, ilikuwa wapi na ilikuwa ni tukio gani?
Okay, kama hivi kuperform stejini mpaka sasa, kwa sababu nimeanza kuperform nikiwa na KMK Kizito.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwa naogopa sana nisikosee, huwa yani mazoezi kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo. Eh.
Lakini sometimes kuna namna naonaga huwa na underperform.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, wewe mwenyewe unajifanyia tathmini. Mm.
Kama mwimbaji lazima ujifanyie tathmini.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo huwa naona kama nili underperform. Kuna tamasha la Ekaristi Takatifu niliimbaga.
Mm. Ah, lile Ekaristi ilifanyika wapi?
Ilifanyika uwanjani Taifa si.
Ah, okay, lile la okay.
Kwa mimi sikupenda nilivyoimba.
Mm.
Niona nili underperform.
Hivi ulisoma wimbo gani siku ile?
Ulikuwa ni wimbo hii ni Ekaristi.
Hii ni Ekaristi.
Mimi nikiwa naimba natamani nitoe kitu ambacho kimetulia.
Mm. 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 Hata wewe unaona kabisa hiki kime.
Ehe, ya alafu mimi kwangu na prioritize message.
Mm. Mm.
Je, nilichokuwa nakiimba wamesikia?
Mm. Mm.
Wamesikia kwamba ni kuhusu Ekaristi, watu wanamrudia, yaani mimi ndo natamani.
Mm.
Kwa hiyo naonaga utulivu ni kitu cha kwanza kwenye kuimba.
Mm.
So ile yani mimi sikuwa yani nimetulia au ni mimi labda tu ninavyojiona, lakini kwangu mimi yani naona nilikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea pale, yani
Mm. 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 Unafikiri ilitokana na nini?
pressure.
Pressure.
Mimi
Unaona kule jukwani watu nyomi. Ukasema sasa hapa inakuwaje?
ndio. Mimi ni muoga.
Mm.
Mimi ni muoga.
Mm.
Nakuwaga na stage fright.
Mm.
Kwa hiyo yani kabla ya performance lazima nitetemeke tetemeke, nianze kufanya mazoezi ya kupumua yale.
Mm. Mm.
Alafu sasa ubaya nikipata ile shida ya uoga, pumzi inakaa vibaya.
Mm. Pumzi, yes, yes. Sio wewe tu. Yaani ukishakuwa mwoga tu pumzi haiwezi kunyoka.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu ambapo sio ya kuvuta pumzi, umeshaweka pumzi. Kwa hiyo kiuimbaji na inaharibu. Unafikiri hiyo tathmini ya kwako ndio ilikusababisha uone kosa au hata tathmini ya walimu pia walikuja kukuambia kwamba bana pale mbona kama kuna namna ukwenda sawa?
Mimi pia huwa napenda honest reviews kutoka kwa walimu kwa sababu nataka kukua.
Mm. Mm.
So kuna wengine ambao waliniambia kwamba au kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Hiyo shida ilikuwa ni hiyo kupumua.
Mm.
Sikuwa napumua vizuri kwa sababu nilikuwa naogopa.
Mm.
Kwa hiyo lakini wengi wananitia moyo.
Mm.
Na namshukuru Mungu, wengi wananitia moyo kwamba it's okay, unaweza ukaharibu, next time utafanya vizuri hivyo.
Mm. Mm.
Hata siku nyingine kwa mfano nikisema kuharibu, shida ni kwamba labda mtu mpaka awe mwalimu au alikuwepo mnapofanya mazoezi ndo atajua kwamba mmezingua, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaambiana tu, labda mwalimu namwambia ulisikia pale niliharibu, anasema ndio, lakini next time usifanye hivyo.
Mm. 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 Ah, ni nyingine ambayo ushaizingua sehemu nyingine?
Yeah. Sometimes unakuta hata zaburi unasahau melody, unaendelea na hiyo melody ambayo umeianza huo muda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo kuzingua kupo.
Pole.
Asante.
Pole kwa kuzingua.
Asante.
Ushawahi kunyimwa nafasi nyingine kwa sababu umezingua?
Hapana.
Yaani kwamba ni Beatrice tulimweka siku ile bwana kazingua, hebu kwanza tumpumzishe kwanza. Kama wachezaji wanavyofanyaga, umepewa mechi moja, umefanya vibaya unakula bench kwanza.
Hapana.
Masubiri mwingine tumuone mwingine anafanya nini. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulikuwa unateleza lakini bado ulikuwa unaendelea kuaminiwa ili kuendelea kumtukuza Mungu kupitia hiyo talanta ambayo amekupa.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Kazi nzuri. Unafanya kazi nzuri sana Beatrice. Kazi nzuri sana, sisi tunakuombea.
Asante. Amina.
Tunakuombea.
Asante.
Vile vitu ambavyo vinakufanya urudi nyuma, hasa swala la kujiamini. Umeniambia hapa kwamba unasali sana.
Ndiyo.
Miongoni mwa mazoezi yako ya kuimba vizuri pia ni sala. Yaani pamoja na kula sijui vyakula fulani, lakini sala pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajalia hayo yote. Huwezi ukaamka hapa ukatoa sauti Mungu asipotaka. Unaweza ukapanga kwa sababu nikaimbe, lakini kufika pale hamna kitu unafanya.
Kweli. Hamna sauti.
Unakuta tu kitu kimejaa hapa kinazuia sauti. Kwa hiyo sisi tunakuombea vile vikwazo vyote ambavyo vinafanya ule utume wako uregee. Mungu aendelee kutia nguvu ili uendelee kusimama imara kabisa.